Kama utakuwa ni mfuatiliaji mzuri wa mitandao ya kijamii, basi utakuwa ulikutana na video hii ambayo inayomwonyesha jamaa huyu baba harusi akicheza kwenye harusi yake kuonyesha furaha aliyonayo, na watu wengi wamekuwa wakicomment kupitia hiki ambacho alichokifanya siku hiyo ya harusi na kujiuliza maswali mengi, ni kwa nini jamaa ameamua kufanya hivi? Jamaa nia na madhumuni ya yeye kucheza hivi, ameeleza ya kwamba harusi ni kitu ambacho kinakuja limoja tu katika maisha ya binadamu. Ndiyo maana ameamua kuitumia fursa hiyo vizuri na kucheza kweli kweli ili watu wote waweze kuona furaha yake aliyonayo. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza maswali, je, atakuwa ni jamaa kutoka Nigeria? Ila ni raia kutoka East Africa nchini Rwanda. Majina yake kamili anaitwa Bizumuremyi Strato, maarufu kama Bwenge au Biso. Na mkewe huyu hapa ambaye walifunga ndoa anaitwa Niyonsenga Jacqueline. Wana mtoto aitwaye Krish, wamependa kuwaita Papa Krish na Mama Krish. Wawili hawa wameanza maisha yao kitambo sana. Mwaka wa 2011 walikuwa hawajafanikiwa kufunga ndoa, maana hali ilikuwa si nzuri. Jamaa huyu Biso alihaso kuanzia kuwa muuza voucher, akabadili kazi na kuwa mhudumu wa bar, mpaka akawa mwalimu. Ndipo maisha yakaanza kuwa vizuri na akasema it's time naye kufunga ndoa na mkewe ambaye ameweza kumvumilia kwa muda mrefu na kuthamini kile ambacho mkewe alikifanya cha kumvumilia miaka yote hiyo. Hapo ndipo akawa amefunga ndoa na akaamua kuonyesha furaha yake aliyonayo siku hiyo ya harusi na kucheza kama hivi unavyoona hapa kwenye video. Watu wengi walikuwa wakijiuliza maswali mengi na jibu lake lilikuwa ni hii inakuja mara moja tu katika maisha ya binadamu, ndiyo maana nilitakiwa kucheza vile. Hii hapa ni video, itazame umwone vile Biso au Papa Krish alivyokuwa akicheza na mkewe ambaye ni Mama Krish. Una mtazamo gani? Unaweza nawe pia ukacheza kama alivyocheza jamaa huyu kwa ajili ya furaha kwa mpenzi wako? Nitapenda kuyasoma maoni yako hapo kwenye sehemu ya comments, kisha usisahau kusubscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.